Matthew chapter number 22, verse number 15 to verse number 22. Then the Pharisees went and plotted how they might entangle him in his talk. And they sent to him their disciples with the Herodians, saying, Teacher, we know that you are true and teach the way of God in truth, nor do you care about anyone, for you do not regard the person of men. Tell us therefore, what do you think? Is it lawful to pay taxes to Caesar or not? But Jesus perceived their wickedness and said, Why do you test me, you hypocrite? Show me the tax money. So they brought him a denarius. And he said unto them, Whose image and inscription is this? They said unto him, Caesar's. And he said to them, Render therefore to Caesar the things that are Caesar's, and to God the things that are God's. Finally, verse number 22, when they had heard these words, they marveled and left him and went their way. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mara nyingine tunakushukuru, tunakuinua, tunasema unastahili, hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunaomba kwa ajili ya everybody under the sound of our voice. Utatubariki, utatusafisha, utatutegemeza, na zaidi ya yote utajitukuza na maisha ya kila mmoja wetu. Tunajiwasilisha mbele zako kama dhabihu iliyo hai. Tuma malaika wako kuwazingira na kuwazunguka waja wako, kama vile imeandikwa kwenye Zaburi ya 34 verse number 7, that the angel of the Lord encampeth round about them that fear him and delivers them from all their trouble. We thank you for this brother. We thank you for this sister. Father, receive the glory and honor. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Thy kingdom come,
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Number one, Matthew chapter number 22, kuanzia verse number 15, thereabout. Kuna watu wawili walikuwa hawasikilizani, wakasikilizana kwa ajili wanataka kumnasa, kumwaibisha Yesu Kristo. Nani hao? Ni Pharisees. Na nani wengine? Na Herodians. Walicombine wakamvamia Yesu Kristo out of nowhere. Walitaka Kristo aongee maneno ambayo atajifunga nayo. Kwa mara nyingine unaonywa usiwe mwepesi wa kuongea, usije ukaongea kitu ambacho kitaleta shida. Hata kama wewe ni wale wa kukasirikanga haraka, be careful what you talk, what you text, what you email, what you send as a voice note, what you send kwa WhatsApp. Yale mambo ambayo unaongea, kuna wengine wako na kamera wanakurekodi. Be careful. Herodians na Pharisees wamejaribu Kristo, wameshindwa. Wakajua huyu tutamfanya apigane na serikali ya Roma. So mambo ya kiroho imeshindikana. Sasa tunataka kumseti set up. Tumuulize, kodi Israeli walipe au wasilipe? Na Israel Ni colony ya Rome. Pesa inayotumika ni Roman currency. Kaisaria akiwa Rome asikie ya kwamba Jesus anaambia watu wasilipe kodi, that is like treason and offense that is punishable by death. Mafarisayo na Herodians wanaseti Kristo apigane na serikali ya Rome, wakamvamia. Master, tunajua wewe hakuna mtu ambaye unaheshimu, wewe tu ni Mungu unaheshimu peke yake. Tuataka kujua kutoka kwako, tulipe kodi tusilipe? Ingelikuwa ni leo, device za kurekodi, simu and everything else. Tusikie vile atakavyosema. Walitarajia atajifunga na ataongea erroneously na ataincite watu. Master, kodi tulipe tusilipe? Jesus aliposikia namna hiyo, aliwaanza kwa kuwaita hypocrite, ya kwamba anajua shida yao sio kulipa kodi, wanataka kumseti aende on a collision course, wagongane na serikali ya Warumi na aweze kukamatwa, apelekwe mahakamani na awe charged na incitement, insurrection na subversion. Kristo akawaita wanafiki, nyinyi mko na pesa hapo? Ndio, leteni. Akachukua, akashika na mkono, akawafanya juu namna hii, akawauliza, hii ni picha ya nani? Whose image is this and whose superscription is this? Wakasema Caesar. Kristo akawajibu akawaambia, patieni Caesar iliyo yake na Mungu iliyo yake. Hiyo answer ilikuwa so intelligent kuliko AI. Hiyo answer ilikuwa so balanced. That answer ilikuwa so clean. Hiyo answer, there was no other better answer than that. Kristo aliwapatia majibu ambayo huwezi ukakosoa. Alipeana answer, that answer mpaka Bible inatuambia kwenye Matthew 22:22 ya kwamba Matthew 22:22, when they heard these words they marveled. Yani walikuja kumnasa na maneno, sasa wakashangaa, and they left him and went their way. Ile answer alipeana, the next thing ni kufungua midomo wazi, wamemaka, wamepigwa na butwaa, and the Bible says they left him and went their way. Wakaondoka, wakaenda tu. Why? Ile answer alipeana, the answer, wewe, the answer ilikuwa thought out, ilikuwa answer the best. Yani alipeana answer mpaka wakashindwa watasema nini, ikabidi tu waondoke. Mpaka Bible inasema they left him and went their way. Kwa nini? Ile answer wamepewa hawakutarajia, walifikiria atajifunga na jamu, akawaacha kwa mataa, akawachanganya mpaka wakaondoka. Bible inasema they left him and went their way. Ile answer alipeana, ile answer alipeana, the answer that he gave, my brother and my sister, ile answer atapeana. I know you're going through trouble, lakini ile answer atapeana, Peana answer mpaka familia, watu ambao wanapinganga wokovu, hata wao watapigwa na mshangao, watasema hii mambo ya kuokoka ni kama hii mambo iko sawa kabisa. Ile answer atapeana, ile answer atapeana huko kazini, ile answer atapeana, wait and see. Ile answer atapeana, ulifanya mtihani labda hukupita, uko nyumbani haujui what the next, wait uone ile answer atapeana. Continue seeking the Lord, continue worshiping the Lord. Ile answer atapeana, ile answer atapeana. Ulienda kutafuta visa ukanyimwa, na saa hizi unajisikia umeboeka, we endelea kumwabudu Bwana. Any time from now, ile answer atapeana, ile answer atapeana, ile answer atapeana. The answer that Jesus is gonna give. Hey, hey. Eti unakuwa na uchumba na mtu baadaye na kudrop kama ugali moto, na kuliko kudrop na achane na wewe, ana kudrop na anaanza another relationship, na unashindwa kweli hii ni kuanza imeanza au ilikuwa. And then anaanza kukuchafulia jina. Wakati mwingine unaona mimi naweza kunywa sumu. Usikunywe sumu, kunywa damu ya Yesu Kristo. Kunywa damu ya Yesu Kristo na ukule mwili wa Yesu Kristo. Hiyo ndio itaua roho ya kutaka kujiua. Na baada ya kupona vizuri, subiri uone ile answer Kristo atapeana. Atakupatia mtu, atakupatia mtu mzuri, atakupatia mtu wa maana, mpaka yule aliyekudrop ni vile hawezi ongea, atakuwa naangalia maisha 4 years from now, na atasema alifanyanga blunder kudrop wewe. Somebody shout, he will give the best answer.
He will give the best answer.
Sija kusikia.
He will give the best answer.
Louder than that.
He will give the best answer.
Mara ya mwisho.
He will give the best answer.
Pigie Bwana Yesu makofi. Alipeana answer, watu wakanyamaza, wakaondoka, just because of the answer. Wewe ambaye unatupata, any time from now, Bwana atapeana answer ya hiyo mambo. Atapeana answer, na ile answer atapeana itabidi waachane na wewe, itabidi waachane na wewe. Unaona, ni kama Joseph wa Biblia. Joseph alikuanga gerezani. Kwa nini aliwekwa gerezani? Kwa tuhuma na mashtaka ya rape. Yaani mtu amewekwa ndani kwa makosa hajafanya. Ukiwa wewe ni mtu wa Mungu kweli, wakati mwingine Mungu atatest your trust in him kwa kuruhusu uteseke kwa mambo hujafanya. Hujafanya na unateseka kwa ajili ya hiyo maneno. Na ukiuliza Mungu, mbona unaruhusu niteseke kwa mambo ambayo I swear sijafanya? Anakuambia number one, usiswear. Number two, I'm testing your faith and your trust in me. Joseph ndani hajafanya makosa ya kurape. As days went by, si Mungu alikuja akapeana answer ya aina gani? Aliambiwa toke gerezani ati aende State House atafsiri ndoto ya mfalme, na akimaliza arudi gerezani. Alipoenda akatafsiri ndoto, mfalme aliuliza kama kuna mtu wa aina hii tumpatie hii kazi ya kuwa minister wa agriculture. Wakasema huyu ambaye ametafsiri ndoto si apewe. Sasa huwa anajiuliza wakati anakuwa sworn in kuwa prime minister na unakuwa sworn in kuwa minister wa agriculture, mbona hakuna mtu aliinuka ya kusema ya kwamba asipewe kwa maana ako na charges za rape. Wakati Mungu anaanza kukubariki, hakuna hata kamtu kamoja katainuka. Na kakiinuka kamoja au tuwili, Bwana bado atashughulika. Yani there is a way Mungu ana test your patience and your trust in him. Yani mtu unakuwa prime minister na uko na charges unabeba za nini? Charges za ubakaji, contrary to the Sexual Offences Act. Unakuwa sworn in ya kwamba mimi Joseph na hapa ya kwamba nitafanya kazi zangu za uwaziri, na hakuna mtu alipinga. Huwa najiuliza swali, because kwenye hiyo occasion si lazima mkubwa wa jeshi alikuwa anaitwa Potiphar na yule mke wake aliye mlimbikizia mashtaka ya uongo Joseph. Lazima ilikuwa ni state function ya kwamba kesho mkubwa wa jeshi na familia zao na mkubwa wa polisi na mawaziri tukutanike KICC, kwa maana kutakuwa na swearing in ceremony ya the incoming prime minister, na ndiye atakuwa waziri wa kilimo. Sasa mama aliyemwekelea uongo, namuona anajaribu kuvaa miwani ya black, yule mtu ambaye we mwenyewe ndiye ulimweka ndani kwa makosa hajafanya, anakuwa sworn in kama prime minister, kumaanisha akiwa prime minister na waziri ni mkubwa kuliko mume wako. Kwa hivyo waliokufanyia hiana, wakati Mungu anakuinua utakuwa on top of them in the name of Jesus. Utakuwa juu yao. Lazima utimize maandiko yanayosema you shall only be above. Utakuwa juu peke yake, utakuwa juu. Na kwenye hiyo ceremony, Potiphar aliyemweka ndani, si anapiga salute? Hebu piga salute tuone. Hiyo ndio salute. Hizo ndizo answers Mungu anapeananga. Yaani unachafulia mtu jina. Imagine Potiphar, yeye ndiye alikuwa ameweka Joseph ndani. Alafu walipoenda nyumbani na mke wake, lazima alianza kuuliza mke wake, honey, hii mambo ya kusema ulikuwa unashikwa cha lazima na huyu mtu ni ukweli si kweli? Mama kuliko aseme si ukweli, alisema mimi naona hizi story tu ziishie wapi? Hivyo ndivyo watu wanaongeanga ya kwamba let bygones be bygones, yaliyopita. Mimi nimesema hivyo. Hii mambo tunatoa wapi? Matthew 22:22, ya kwamba watu wamekuja kumtega Yesu Kristo ili aanze kushambuliana na Rome. Ile answer alipeana, walimwacha tu wakaenda zao. Walikuwa wamekuja kumnasa, ulikuwa ni mtego wamemwekea, na wewe umewekewa mitego everywhere. Mungu akusaidie uepuke, unavigate, ucircumvent mitego yote, and by the end of it all waachane na wewe, waende zao, na wewe uendelee na kazi zako. He gave an answer. Alipeana answer, wote wakamaka, wakaondoka. Bible inasema wakamwacha, they left him, wakamwacha. Why?
Kile Mungu alianza kufanya na maisha yake. Simama, weka mikono juu hata nyumbani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mara nyingine tunakushukuru, tunakuinua. Tunasema unastahili, hakuna mwingine kama wewe. Ninaomba na huyu brother, ninaomba na huyu sister, akiwa ndani ya hili taifa na akiwa nje ya taifa. Baba, ninaomba na mtu ambaye anatafutiwa makosa kote kote. Kuna watu wanakutafutia makosa usiku na mchana, wako kutafutia wewe makosa. Unatafutiwa makosa kazini, unatafutiwa makosa nyumbani, unatafutiwa makosa kwa huduma. Kazi yao ni kukutafutia makosa. My brother and my sister, I pray for you. Wewe ambaye sasa imefika kiwango ambayo haijawahi fika before ya kutafutiwa tafutiwa makosa. Kristo anatafutiwa tafutiwa makosa mpaka anaulizwa, tulipe kodi tusilipe? Bwana Yesu, uliweza kuja na majibu ambayo maadui zako waliweza kupigwa na mshangao na wakaondoka. Huyu ninayeomba na yeye, kuna majibu naenda kupeana, majibu ya kazi, majibu ya ndoa, majibu ndani ya huduma, majibu mfanyikazi wa serikali, majibu kwa wewe mwanabiashara. Bwana anaenda kupeana majibu itakayowafanya watu wapigwe na mshangao. If you believe hiyo maombi ni yako, shout Jesus. Watu watatu kutoka section hiyo washikilie madhabahu. Watu wanne kutoka section ya katikati shikilia madhabahu. Watu wanne hamwezi mkatoka section moja. Kama unakuja hapa katikati sasa, na wawili, huyo ni Asha, wawili kutoka pande hii, wawili in green, yes, alafu pande ile wawili, mmoja mwingine atoke juu. Nataka tuombe na nyinyi, alafu nitawaachilia mwende mkapatie watu high five. Amen. Yenu Mungu atatue. Alafu wakati nitawatuma mwende mkapeane high five kwa watu, mtaanza na mimi. Tukimaliza kuomba, kila mmoja wenu tunapeana high five, alafu muingie kwa watu. Mnapowapatia high five, their victory cannot be denied. Unajua shetani anasema amekupata. Shetani wakati alishikanisha Mafarisayo na Herodians, alijua Kristo tumekamata. Sijajua ni kitu gani kimefanyika, na adui anasema amekukamata, ati kwa hili hautatoka. Atashangaa. We are going to believe God, the God that we believed in siku ile tuliokoka, the God that fought for you. Kwa maana tangu uokoke kuna vita fulani viliinukanga na Mungu akakushindania. After this prayer, situmwamini Bwana ya kwamba sleepless nights are coming to an end. Mtu kutolala. Kuna wale hawalali sick. Kuna wale hawalali anxiety. Kuna wale hawalali insecurity. Kuna wale hawalali because Wanaona mbele kuna giza. Na kuna type nyingine watu hawalali kwa sababu ya kupigwa na majini, na wengine hawalali because of a condition, sleepless nights. Kuna wale hawalali kwa sababu ya madeni. Unaenda kujiwekelea, unaanza kuota ukiauctioniwa. Yani tunatumia hiyo theme ya kwamba sleepless nights have come to an end. Some of you, kuna hali imekuwa ikideteriorate, hali inaendelea kuwa mbaya. After this prayer, kuliko hali ideteriorate. What is the opposite ya deterioration? Kuliko hali kudeteriorate, itaanza kuwa nzuri, improvement. Kuna neno improvement, lakini there's another word, deterioration na ku ameliorate. Uende uangalie maana ya jina amelioration. Opposite ya deteriorate. Ukisikia mambo ina deteriorate, inaendelea kuharibika. Hey, mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na watu wako wherever they are scattered over the world, in every nation where they are under the sound of our voice, we want to decree, declare, demand, prophesy and proclaim ya kwamba deterioration imefika mwisho. Watu wamekuwa na sleepless nights kwa ajili ya watoto wao, na wengine ni kwa ajili ya insecurity, na wengine ni afya zao, na wengine ni afya za watu wao, na wengine ni kesi. Mtu amekuwa na sleepless nights. I want to decree that by the Holy Ghost that leading, hizo sleepless nights zinafika mwisho. As we shout the name Jesus at the top of our voice, kuna kitu kinafanyika in the spiritual realm. Shout! Mikono juu. Itakuwa na 45 minutes. Ikiwa na 45, sijui kama ni saa 3 au ni saa 10 au itakuwa ni saa gani hiyo. Ikiwa na 45 minutes, 145, 245, somewhere around 40 something minute, majority ni 45. Iko muujiza unasubiri mtu saa fulani, ikiwa na 45, ikiwa na 45, ikiwa na 40 something, itakuwa na 40 something, ndio watakuwa naenda through barua yako na wataidhinisha. Ikiwa na 40 something, especially 45. Ikiwa na 43, 40, 49, lakini majority itakuwa iko na 45. 45. Saa 10, saa 1, saa 4, saa 5, 12, ikiwa na 40 something. Hiyo minutes za 40 mpaka 49, hapo hapo ndiyo shetani atakuwa na kabwa koo na kuwekwa chini dafrao. Surely goodness and mercy
Shall follow us.
Surely goodness and mercy
Shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
The grace
of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Nataka niguze mafuta, alafu niguze mikono ya hawa wakuje wawapatie high five. Tunapomwamini Bwana ya kwamba kile ambacho kuna mtu ametisha sijui atafanya nini, let us believe God ya kwamba hawatafanya hivyo. Whatever they are threatening to do, whatever threat, what are they threatening to do? Kuna mtu sijui ana threaten kufanya nini. Wekeni mikono juu, close your eyes, just pray against that threat. Kuna mtu ana threaten atajiua, kuna mwingine ana threaten ataondokea hiyo familia, kuna mwingine ana threaten anaenda kushtaki, mwingine ana threaten atatumia pesa, mwingine ana threaten atakuachisha kazi, mwingine ana threaten ataua mtu. Just make a short prayer against the threat, the threat. He's a threat. He's a threat. He's a threat. He's a threat. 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 Yani mtu ana threaten anaweza backslide. Na mtu ana threaten anaweza akaoa mke mwingine. Na mtu ana threaten anaweza hama ndoa yake. Na mtu ana threaten anaweza toka kwa wokovu. Hizo threat. Targa Jafam, Hamshi Kabagadao, Targa Shan, Juba, Fementa, Gopi Kanage, Thiribishija, Fage, Tuesdays. That threat, that threat. Tunaiweka under your feet in the name of Jesus. Hiyo threat isije kamaterialize. That threat, hilo tisho lisije likatimia, asije akafanya vile ana threaten kufanya. In the name of Jesus. Ana threaten ati anaweza jirusha kutoka kwa gorofa. Ana threaten anaweza ua mtu. Ana threaten. That threat, kama unaamini hiyo threat, vile umeomba kinyume nayo, imesambaratika na imekwisha. Shout hallelujah!
Hallelujah!
Ni ya upande wa kushoto. Weka mikono juu, sema ni ya upande wa kushoto.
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 Bwana Yesu, ni ya upande wa kushoto.
Bwana Yesu, Ni ya upande wa kushoto.
Perform a miracle.
Perform a miracle.
Intervene.
Intervene.
Come through for us.
Come through for us.
Ni ya upande wa kushoto.
Ni ya upande wa kushoto.
Kila mtu nena mbele za Bwana dakika moja, mikono ikiwa juu, kuhusiana ni ya upande wa left. Targajadem sapagaifua kache kapegeven.
When I am down and I need you, Lord, help me know you. Lord, when I am frustrated, looking at my troubles, I need help me know you. And Lord, when I am sleepless, I am sleepless and hungry, Lord. And Jesus, when I'm lonely, thinking that I am alone, Lord, remind me, remind me, remind me, Holy Spirit, you are here. Yeah, remind me, remind me, remind me, Holy Spirit, you are here. Jesus, help me, help me, help me to know you are here. Jesus, help me to remember that you are here for me. Help me know you I need. Help me, help me, Lord Jesus. Help me know you I need. Help me know you I need. Help me, Lord, help me know you I need.
Mliokuja mbele, wale ambao nimepaka mafuta kwa mikono yao, shikaneni mikono yenu pamoja. Laini hii imekuja mbele 1 2. Shikaneni mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa ambao nimepaka mikono mafuta ya kisha baadaye nikawapaka kwa vichwa vyao, whatever problems za kwao walikuwa nazo zime expire, na shetani aliyekuwa anawapiga kama mpira hana uwezo juu yao tena. Miracles already zimeanza kufanyika kwenye maisha ya hawa ambao nataka kuwatumia. Wanapoenda kupatia watu high five, hata mtu ambaye yuko nyumbani yeye anakamata baraka zake. Wapendwa, kuna watu mtaenda kupatia high five, wengine watadondoka wakianguka chini, na wengine wataanza kuscream. Why? Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa walioshikana mikono hapa mbele, ninawatuma waende wakasalamie watu, na wakati watakuwa wanafanya namna hiyo, anointing ninayobeba, anointing ya Roho Mtakatifu, majibu ambayo Kristo umeahidi unapeana, uponyaji ambao unapeana, pesa ambazo unafungulia, amani ambayo unashusha, reconciliation unayoleta, breakthrough isiyokuwa ya kawaida, kuondolea watu sleepless nights, ndiyo hiyo inatendeka. If you believe it, shout.
Jesus,
Hiyo nyimbo tuliyokuwa tunaimba, anza tena, nendeni mkafanye vile nimewaambia.
you're all I want. You're all I've ever needed. You're all I want. Help me know you I need. Come on, say, you're all I want. You're all I want. Jesus, you are everything I ever needed. Oh, without you, Jesus, I cannot do anything. You're all, yeah. And so I need you to help me that you are here. Help me know you I need, Lord.
Kila mtu inua mikono juu, kazi yako ibarikiwe. Kila mtu, kazi yako ibarikiwe.
Wherever you are, kazi yako ibarikiwe. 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 Kazi yako, kazi yako, kazi yako, kazi yako, kazi yako, kazi yako. Everybody under the sound of my voice. Kazi yako ibarikiwe. Kazi yako ibarikiwe. Kazi yako 1 2 ibarikiwe. Kazi yako, kazi yako, kazi yako. Your work, that which you do that helps you to put food on the table. Mungu abariki kazi yako. Na kama sio wewe unafanya, ni your partner anafanya, hiyo kazi ibarikiwe. Baba amekuja binti akasema niombee biashara yake. Out of nowhere nikamuuliza mambo ya sacrifice, na akasema ataenda kuleta. Kazi za watu zibarikiwe. Kazi za watu zibarikiwe. I just want to pray kuhusu kazi ibarikiwe, lakini all of you unakuja tu kwa madhabahu unaandika na kidole sacrifice ile utamtolea Bwana kwa ajili ya kazi yako. Subiri. Yani unakuja tu unasimama hapo chini, kama unatoa 10,000 unaandika 10,000 kwa madhabahu na kidole tu, and then you go, and then after 2 to 3 minutes tuweze kuomba maombi ya shukurani. But as of now, weka mikono juu kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hicho sio kitu tumewahi fanya tena, ya kwamba ninaita watu wakuje hapa chini, alafu mtu na kidole chake anaandika ni kitu gani ataenda kuleta, ni kitu gani ataenda kutuma kwa ajili ya kazi zao. Baba, wanapoandika na vidole kwa madhabahu, ninaita shetani aondoke, aende kabisa, atoke na aweze kukuita, madhabahu ikawatetee. Nataka niombe mtu akuje andika na kidole na ufanye haraka. Unakuja hapo chini very fast, unaandika the amount, the figure. Ungelikuwa umekuja already. Anywhere there. Aha. Andika. Nataka tuombe, na kabla hatujaomba, huko nyumbani ni kitu gani una offer you are pledging to give to God? Sijui kama utaleta kesho au leo au next week, but make a pledge. Kama hawa wameandika, na wewe utaandika wapi? Ukiwa nyumbani, you can write the figure somewhere, na kama ni mahali sensitive unaandika, baadaye unafuta, alafu na shetani anakuwa ameona na Mungu ameweka tick. You can write the amount somewhere ukiwa kwa nyumba, kwa simu yako, kwa notebook, kwa kitabu. Kama uko mahali kuna blackboard, unaandika the amount kwa hiyo board, alafu unafuta. Lakini kama uko mahali ambapo ni kwako, unaandika na unaiacha hapo. Sachajad fapregatakabo noskapagaitayaya. Watu wanaanza kunena kwa lugha wanaoweza kwa dakika moja. Fridashi sipistashargata labre tanamagabaga poyetakaba fanebegebo pagi pagi bagi chichi pafadagra trate pegebegeo porina niasana fepre fepre garagadaga kinke kinke charda saipoa feregebgoa garagadagaba teriribetia
Epazina kazito la kete mana kalebida rekebea labadia soko sito bele bede manani kadiala ente kototo mandalia la kadintri diba sezoko zola kadebe fariba zezondo kote akatema la labada deba enka zebede baya lipaka zeze mana kashekete lele dai ezemanosi kosoya talafa dibae Risasoni kosola katebena malabadia soni kozovadabash.
shadididibio
Ensemena kalipa sazina katia lebede bala rasizono kosofa lipaya kasemente kete kete peleleba lesezeko sonta katapale perere bala libadias Izamani sokosolo mandaria lekete pereva la balaleba erepa la manani sasoko sisomene pelekete dea le karita lalia sosiko somene feshele kete padaba rekati alele mansento koto balala maniela erapadia fezemeno sosokalimani ande ketelelena rabali balali mane seko soko.
telelebosa tadadadadupa mogebegebo telelebosa dadadadada Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama kuna siku ambayo mwanadamu ametupilia mbali nguvu za giza, mashetani na poverty, ni siku ya leo. Wanapoenda kushout jina Jesus only once bila kukata, whatever umeandika, mimi ninaona ukileta zaidi because of what God will do for you. Kila umeandika, Mungu akubariki, utaleta. But majority of you mtaleta more than that because of what God is about to surprise you with. Baba, wanapoweka jina Jesus angani, unlock. Let it unlock finances, funding, healing, favor, protection, na quick victory. Shout the name Jesus. In Jesus' name we pray. A country that borders Italy, kama sio Italy, is waiting for you. A nation that borders Italy, if not Italy, inaanza kufungua mikono yake na kuachilia baraka zako. Lord, I want to thank you because of somebody's here that you are healing. Kuna sikio la mtu ambalo wakati tulikuwa tunaimba, nimeona kwenye ulimwengu wa kiroho, mimi naangalia gita lakini naona uponyaji wa sikio, sikio la mtu. Somebody is here. Kuna vile Bwana amesema amemponya, and they better receive that healing. And if they are receiving it on behalf of their children, they better receive it in the name of Jesus. Kuna uponyaji. Kila mtu tu unafanya tu masikio hivi yote mbili, unasema in the name of Jesus, thank you Lord for the healing of the year.
Thank you, Lord, for the healing of the ears.
In the name of Jesus.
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 Thank you, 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 Jesus.
Tunaweka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, I'm just praying for somebody that would want to pursue some course, but there are hindrances. There is a course that you would want to pursue. Some of you, the hindrance is finances. Some of you, it is about the marks, the cutoff. Some of you, is the distance of the college, the university. Some of you is abroad, but the bank statement they require from you so that they can issue you the visa. There is some course to be pursued, but there are hindrances and somebody cannot see how it's going to happen. The Lord says concerning that, you better begin to worship him and thank him for some few days.
Just embark on thanking him in advance, because that issue is already taken up by the Holy Ghost. And I don't know how God is going to square it out for you, but in as far as divine economy is concerned, you already sorted out concerning some course you wanted to pursue, but there has been serious impediment and limitation and disadvantages here and there. Chukua siku mbili, tatu, nne hivi kumshukuru Bwana ukisoma maandiko that speaks to your situation. And God is about to surprise you because he is a faithful God. Surely
goodness and mercy shall follow us
all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Somebody say, Lord Jesus, come into my life, save me, wash me again, by your blood, Write my name in the book of life.
Lord Jesus, come into my life, save me, wash me again by your blood. Write my name In the book of life.
Satan, I reject you.
Satan, I reject you.
I denounce you.
I denounce you.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I receive Jesus.
I receive Jesus as my Lord, as my personal Savior, And I will serve God.
as my Lord, as my personal Savior, and I will serve God. Heavenly Father, I'm ready for the blessings of God that have been spoken today by all your servants in the name of Jesus.
Heavenly Father, I'm ready for the blessings of God that have been spoken today by all your servants In the name of Jesus.
I honor you.
I honor you.
I bless your name.
I bless your name.
For you've done it.
For you've done it.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen.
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 Surely goodness and mercy
shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
The grace
of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.